Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Nafikiri mbele yetu hapa tunaona huu mfumo ni midori ambayo inaonekana kama midori ya kawaida sana, lakini kimsingi siyo midori ya kawaida. Hii midori ambayo tumekuletea mbele yako hapa, tumekuletea kwa ajili ya ujifunze, uelewe kinachoendelea. Kuna familia moja hapa miongoni mwa wale ambao Mungu amenipa kuwalea, wameletewa midori hii kama zawadi, lakini baada ya kuwaletea midori hii kama zawadi, usiku hii midori inageuka kuwa watu, sio midori ya kawaida kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo mchana tukiitazama ni midori ya kawaida, lakini usiku haiwi midori, bali inakuwa ni watu, na inasababisha familia hii hailali, isababisha baba wa familia kuingia kwenye hali ya ugonjwa ambao ulimtatiza, lakini mwisho wa siku sasa wakawa wanaona sasa mpaka jeneza linaingia ndani au jeneza liko ndani. Kwa hiyo lengo ni kukufundisha mtu wa Mungu upate kujua kwamba sio kila unachokiona ya kwamba ni cha kawaida. Namna ya kufanya ili kuiponya familia hii ni maombi peke yake, hakuna kitu kingine. Ni maombi peke yake, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu nimekuletea ujumbe huu ujifunze, na hatuna namna nyingine, tutaomba na ni damu ya Yesu na jina la Yesu peke yake. Hivi ni vyombo kwa ajili ya matumizi, lakini ndani yake kuna roho. Kwa si kila tunachopewa au kila tunachopokea kutoka mikononi mwa watu ni kitu ambacho kinafaa. Vingine ni hatari, vingine ni kifungo, vingine vinaleta matatizo. Sasa kama hivi vimeleta shida, una maswali ya kujiuliza, ni vingapi umevipokea na leo una shida na saa ajabu hujui chanzo cha shida, pengine ni vile ulivyopokea kama zawadi vimeleta matatizo. Lakini hapa kuna pete ambazo nazo wamepewa. Sasa hizi pete ilikuja kwa mfumo wa ajabu sana, ni kwamba hawakupewa pete kama pete, ila miongoni mwa vitu vilivyoletwa wakati wanavikagua hawakukuta pete, lakini baada ya kulala usiku mmoja, kuamka asubuhi wakazikuta pete ambazo hizi hapa zinaonekana, moja imeunganishwa ya ndoa na ya uchumba, lakini hii ni ya uchumba. Ni lengo lao ni nini? Ni kuvunja ndoa, kwamba hao watakapozivaa sasa kwenye mikono yao ziwaletee shida. Kwa kusudi la msingi au kinachonifanya nizungumzie haya ni kukutahadharisha kama mtu wa Mungu, sio kila unacholetewa kina maana. Bila shaka utakuwa umeelewa. Na hapa sasa tunafanya maombi kwa ajili ya zoezi hili. Bwana Yesu, mfalme wa utukufu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni mfalme, ni jina lako ni kuu lipitalo majina yote. Na kabisa vitu hivi ambavyo kwa jinsi ya mwili ni midori, lakini kwa jinsi ya roho ni watu wanaoleta matatizo na madhara, walioleta mauti kwenye familia na uharibifu, magonjwa na matatizo, pamoja na vyombo vyote ambavyo viko mahali hapa. Bwana Baba, ninatubu kwa ajili ya familia hii juu ya makosa walioyafanya kupokea pasipo kukusikiliza wewe Roho Mtakatifu na kutojua, lakini nakushukuru pia kwa kuwa umekuwa mwaminifu kuwajulisha na kuwakumbusha yale niliyowafundisha. Sasa yalipofika kwao, walipoona yaliyotokea, wakakumbuka yale ambayo ulinipa niseme nao. Na umesema katika Ezekieli 13 na ule mstari wa 20 umezungumza sahili, umezungumza waziwazi kwamba nawe utasema, ole mwanamke ashonaye ilizi achukuaye leso kwa ajili ya kufunga watu kwa kimo. Ukasema, je, mtaziwinda roho za wengine na roho zenu mkaziacha hai? Bwana Yesu, vimeletwa hivi kwa ajili ya kulinda kuwinda roho za familia hii, na wao wakiwa wamejihakikishia uhai na usalama. Nami natoa haya matatizo kwenye familia hii, natoa huu uchawi kwenye familia hii, natoa huu uganga kwenye familia hii, natoa hii mauti kwenye familia hii, tangu baba wa familia hii hata mtoto, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaamuru moto kwenye hizo madhabahu, ninazing'oa nazivunja kwenye ulimwengu wa roho, napasua kila mauti, naivua mauti kwenye familia hii, naivua mauti kwenye ndoa, naivua mauti kwenye uzao, naivua mauti kwenye uchumi, naivua mauti kwenye maisha yao katika jina la Yesu, kwenye Elimu za watoto wao. Ninaivua mauti kwa damu ya Yesu, naigeuza na kuirudisha mara saba mahali ilipotokea. Umesema silaha yoyote itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yetu kwa makosa tutauhukumu. Nimehukumu kila ndimi zilizonena mabaya juu ya familia hii. Nimehukumu hizi silaha na nimezigeuza zirudi mahali zilipotokea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimenyonga kwenye ulimwengu wa roho, nimetuma radi na moto. Wewe mama uliyeleta hizi kama sehemu ya zawadi kimwili na hatari na mauti kiroho, ninanyonga ulivyoleta, ninavigeuza mara saba virudi kwako. Ninaamuru ufe kwa jina la Yesu, ninakuhukumu ufe sawasawa na neno la Bwana, maana imenenwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ninakuhukumu ufe kwa damu ya Yesu, ninakuhukumu kifo kwa jina la Yesu, ninakuhukumu kifo kwa jina la Yesu. Wewe na familia yako na kuhukumu kifo kwa damu ya mwana kondoo, na kuhukumu kifo katika jina la Yesu, na kuhukumu kifo kwa damu ya mwana kondoo, na kuhukumu kifo katika jina la Yesu, na kuhukumu kifo katika damu ya mwana kondoo. Nimeipindua mauti, nimeirudisha juu yako tangu saa hii katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, nimeondoa mauti kwenye ardhi hii. Bwana Yesu, nimeondoa kifo kwenye ardhi hii. Bwana Yesu, nimeondoa maposa na kufa kufa. Nimeondoa laana, nimeondoa mabaya, nimeondoa uganga, nimeondoa uchawi. Mabaya hayatawapata watoto wako Bwana. Nimetamka neema kwenye nyumba hii. Madhabahu ya giza iliyojengwa imekufa kuanzia leo. Wale kuku waliochinjwa kama kafara ili familia ife, waliochinja nimegeuza wafe wao. Ile jeneza lililoletwa kwenye nyumba hii, e Bwana, nimegeuza liwarudie waliopanga katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Waliochimba shimo wakatumbukie wao, walioandaa kaburi wazikwe wao, walioandaa mabaya ya wapate wao.
Amen.
Familia hii haitaishi kama wachawi walivyosema.
Amen.
Familia hii haitaishi kama waganga walivyosema.
Amen.
Familia hii haitapita mahali ambako mashetani yamekusudia, bali baraka zako na uaminifu wako Kristo, nimeamuru kwenye familia hii, e Bwana.
Amen. Amen.
Baba, nimewabariki, nimetamka mema yako na baraka zako, si hawa hata wanaonitazama na kunisikia, ikiwa na kwao yako mfano wa hawa yo haya, nimetuma neema na nguvu zako juu yao, waponywe, waepushe.
Amen.
Iwe walipokea zawadi zilizotokana na wewe, zina giza ndani yake, zina mauti, zina uharibifu. Nimetuma radi ipige kwenye ulimwengu wa roho, vife viangamie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bali nimeamuru baraka juu ya wanaonitazama na kunisikia tangu saa hii katika jina la Yesu. Uaminifu wako Bwana usimame juu yao. Baba, naifunika familia kwa damu ya Yesu, watunze, waimarishe na bariki kazi za mikono yao, wakaguse ulipowachagulia wewe Kristo Yesu, mfalme mkuu.
Amen. Amen.
Nimeomba na kushukuru kwa utukufu wako katika jina la Yesu Mwokozi, tumeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina. Barikiwe sana, barikiwe.